Mkutano wa Urusi na Marekani uliofanyika Alaska umehitimishwa rasmi baada ya mazungumzo kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump na mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari. Mazungumzo katika kituo cha pamoja cha Elmendorf Richardson yalilenga hasa kutafuta suluhu ya mzozo wa Ukraine. Ingawa hakukuwa na makubaliano maalum yaliyotangazwa, pande hizo mbili zilikubaliana kuendelea kutafuta suluhu ya mapigano. Putin alisisitiza kuwa ili kufikia makubaliano ya kudumu kuhusu mzozo huo, lazima kushughulikiwe sababu zake za msingi na wasiwasi halali wa Urusi kuchukuliwa katika kaunti. Trump alisisitiza kwamba jambo kuu kutoka kwenye mkutano huo ni kuwa fursa yenye matumaini ya kupata amani imeibuka. Pia alionyesha tamaa yake ya kukutana na Putin tena hivi karibuni, akisema kwamba urais wa Urusi ana lengo lake la kumaliza mgogoro. Jumuiya ya Urusi ilijumuisha waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov, waziri wa fedha Anton Siluanov, msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov na mtumwa wa kiuchumi wa rais Kirill Dmitriev, ambaye amekuwa mtu muhimu katika mchakato wa kutatua mzozo wa Ukraine. Timu ya Marekani mbali na Trump ilimjumuisha katibu wa jimbo Marco Rubio, katibu wa hazina Scott Bessent, katibu wa biashara Howard Lutnick, mjumbe maalum Steve Witkoff na mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.